Na toba hasa ukiipata wakati wake una raha. Lakini leo toba mpaka mtu aone kashazidiwa. Na sisi ili tuwe wa kweli wa toba, tuwemo katika kuna nyanja za aina tatu mpaka nne. Tuwe wa kweli wa toba, mambo manne ili tuwe wa kweli wa toba. Tunapokutwa na afya njema halafu tukaweza kutubia, basi jua huyo mtu mkweli wa toba anakuwa na afya yake njema, lakini bado anakuwa ni mwenye kutubia. Sisi tunangoja mpaka tushapata maradhi ndio mtu tunamsikia astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu nisamehe we, nisamehe we. Ulipokuwa mzima unakata manyanga tu. Afya bwana, unapopewa neema ya afya. Na ndio maana Bwana Mtume akasema khamsa bi khamsa, matano kabla matano kwa matano, au kabla ya matano, matano kabla ya matano. Unapopata na afya kabla hujapatwa na maradhi, ni sehemu ya kuitumia hii. Maradhi inakuwa toba yake inakuwa haina nguvu, haina nguvu. Kwa hiyo jambo la afya ni jambo muhimu sana, na leo ndo limedharauliwa katika masala mazima ya Uislamu. Afya zetu tunazivuruga kwa vyakula mbalimbali ambavyo havistahiki, na kutumia wakati vibaya vile vile ni madhara kwa afya. Kutumia wakati vibaya ni madhara kwa afya. Vyakula vibaya ni madhara kwa afya. Mazingira mabaya ni madhara kwa afya. Tabia mbaya vile vile ni madhara kwa afya. Mtu kama atakuwa na tabia mbaya, wizi, ujambazi, utapeli, matusi, kuwatukana watu wala mtu hajui huyu yuko vipi, wewe mzee noma, wewe acha nenda huko, wewe mzee fala wewe, mwanangu ndo unanitukana, nenda kwani mimi mwanawe. Mzee ana alhamdulillah, nashukuru tu, vijana sasa haya bwana. Ndimi zinakwenda lana ile lana mpaka inakukolea kijana. Mara unaonekana unaokota makopo na chupa huko hivi na gunia lako unajaza chupa tu. Watu vipi kawa mjasiri wa mali ile? Unaokota machupa tu kazi yako. Kwa kutumia tabia mbaya, tabia mbaya kuchukua watoto wa watu wa kike, halafu mtu akasema madege ya Mtume. Astaghfirullah. We una adabu wewe? Una adabu lakini kijana wewe? Anasema madege ya Mtume kibao. We wanawake unasema ndege wa Mtume we? Hao umepata wapi ushahidi huu? Ukosefu wa adabu. Watu wanafurutu ada. Jamaa anasema si madege hayo ya Mtume, yamejaa hivi. Ujue watu tena washachanganyikiwa. Yale madhambi yakizidi mtu yanamtoa akili, yanamtoa fahamu. Namna hii hatari hii, mtu anapoitumia hali kama hiyo, tabia mbaya husababisha afya kuharibika. Kutumia wakati vibaya, wakati wa ibada uko utumia kwa shughuli nyingine. Kijana anasikia adhana, yeye ndo anakokota mzigo, twende twende kwa huku. Twende. Watu wanaswali hivyo. Wakati mwingine mwanamke anakuwa na hisia kidogo, anaweza kuambia watu wanaswali, wache waswali, sio twende huku bwana nikachukue mzigo mie. Kwa sababu kuna vitu vina hisia, kuna vitu vina hisia. Lazima tu kama unayo hisia ya sehemu ya kwamba umezaliwa katika mishipa ya kiimani, lazima kuna mambo ya kiimani yanapotokeza unakuwa unashtuka, lakini unabakia kutena kupuuza tu, lakini unakuwa ushashtuka. Kupoteza wakati. Yuudhini ibn Adam, hadithi kudusi, jala jalalu anatuambia hivyo Allah tabaraka wa taala, ananikera mimi mwanadamu. Yasubu dahari, nimempazama lakini zile zama anazitukana, maana anachezea wakati.
Ovyo ovyo, haupangiliki ibada. Wa ana uqalliba laila wan nahara, Mwenyezi Mungu anasema na mimi ndo ninageuza mchana na usiku, na wageuzia watu mchana na usiku, si kwa kutongoza. Na wageuzia mchana na usiku, si kwa dhulma na kuiba. Maana dhambi zote zinaingia dhulma, dhambi zote, hakuna dhambi hata moja iliyokuwa haina dhulma. Hiyo dhambi kuu ya kumkera Mwenyezi Mungu inaanzia na dhulma, ni shirki billah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hakuna dhambi iliyokuwa haina dhulma. Unaweza kusema zipo, hakuna, nakwambia katafute. Yoyote ile lazima ingie na dhulma. Kumzini mtoto wa mtu hujamuoa kwa kutumia njia ya zinaa, dhulma. Ana wazee wake yule, hata kama mmekubaliana, maana mtu anasikia tumekubaliana, ndio mmekubaliana, lakini dhulma, ana wazee wake. Je, wali wake kakupa yule umuoe? Ndugu zake wanafurahi akikuona umempakia kwenye pikipiki, umempakia kwenye kigari kidogo, unaondoka naye, wanafurahi. Wana una tabu, unawatia aibu. Na pengine akishaambiwa mtoto hasikii, anasema mtoto kafoli. We na afoli, lakini una dhulma. Hiyo unayofanya kijana, we unafanya dhulma, unawadhulumu watu hivi hivi. Tena yule mtoto kalelewa na wazee wake, walitarajia atakuja mtu na heshima yake aolewe, na pengine unamharibia maisha yake. Na ndio ilivyo zinaa. Zinaa inaharibu maisha ya watu. Asingesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, azina yurithul faqri, zinaa inarithisha ufakiri, maisha yanaharibika. Wayamkusu umura,